Leo tunajifunza kichwa cha somo kinachosema mrithishe mwanao fadhili za Bwana. Mrithishe mtoto wako fadhili za Bwana. Hicho kichwa kinaweza kana maana nyingi kabisa. Kwamba mtoto wako, kizazi chako baada yako lazima kipokee mambo ya Mungu kutokea kwako. Usisubiri akakutana navyo mtaani.
Mm.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Usisubiri akakutana navyo kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri. Hakikisha kwamba katika vitu utakavyomrithisha, vitu atakavyovipokea kutoka kwako, iwe ni habari za mambo ya Mungu na fadhili zinazotoka kwa Mungu.
Amina.
Avune vitu vyako vya kimungu ulivyoviweka viingie mpaka kwenye maisha yake, kizazi cha pili na cha tatu na cha nne.
Mm.
Amina.
Amina.
Hem, tufungue kwa maandiko, tusome kitabu cha Mithali mlango wa 20 mstari ule wa 7. Mithali 20:7 Biblia inasema, mwenye haki aendaye katika unyoofu wake watoto wake watabarikiwa baada yake. Kiona kuna mtoto amebarikiwa, ndoa yake imebarikiwa, familia yake imebarikiwa, uzao wake umebarikiwa, hana matahira na mazezeta kwenye nyumba yake, wanakula wanashiba, ndoa iko salama imesimama, mara nyingi anakuwa amerithi kutoka nyuma yake. Kuna mtu alitengeneza hiyo nafasi. Na kinyume chake inacho kinatokea. Sio kwamba itatokea siku zote, kwamba lazima mtu ambaye mambo yake yamefanikiwa, wakati mwingine ni jinsi alivyojipanga ujanani mwake mapema, unajikuta anakuja kuvuna fadhili za Bwana uzeeni kwenye utu wake mzima. Leo hii utaona maisha yetu wanadamu tulio wengi yamepigwa pigwa, yamekatika katika.
Mm.
Familia ni vipande vipande. Uelewano ni mdogo. Mafanikio sio mazuri hata ya kimwili.
Mm.
Na lakini dini za hapa na pale zipo. Wakati mwingine inatokana na urithi mbaya. Daudi anasema, sitafungua huko. Kwa mlango wa 16 usoma ukijao Zaburi. Anasema kamba zangu zimeangukia sehemu nzuri, nimepata urithi mwema. Tujifunze kuwarithisha watoto wetu. Na huwezi kumrithisha mtu kitu usichokuwa nacho.
Mm.
Kitafute kwanza wewe kiishi ili kusudi kiende baada yako.
Mm.
Nani nimekusikia maneno?
Amina.
Unajua kama utangulizi tu. Mtu hurithi vitu vingi kutoka kwa wazazi wake. Mtu hurithi kabila, hurithi wakati mwingine maumbile, anaweza karithi kimo, akarithi rangi, akarithi lugha, akarithi vitu vingi. Lakini leo hii watu ni wepesi wa kuwarithisha watoto wao mikoba ya uchawi. Unakuta mtu amemrithisha mtoto, amemrithisha mjukuu mmoja wapo, yani wote ni kizazi. Ah, ndio sio?
Ndiyo.
Kuna watu wanawarithisha watoto zao hasira. Unakuta hasira ya babake, hasira ya mama yake. Kuna watu wanawarithisha watoto wao mikosi. Mama alikuwa na ndoa ya kukatika katika, mtoto anapata ndoa ya hivyo hivyo.
Mm.
Bibi alikuwa hivyo na mtoto anakuwa hivyo.
Mm.
Na mjukuu. Laana. Mtu mambo yao tu yanawagomea gomea na wakatakalia na yeye anamkatalia. Ulevi, by the way, niliwahi kufundisha somo zamani kabisa, sikumbuki miaka mingapi. Nilikuwa nasema jinsi ya kungoa, sikumbuki kama nitumia neno hilo, kuondoa au kungoa laana ya kiukoo. Kuna laana zinapita kwenye ukoo. Kwa sababu mtu anasema hakuna laana katika Kristo. Kama hujampokea Kristo na Kristo kitu cha kwanza kumpokea na kupewa wokovu, lakini maisha mwilini unatakiwa uyafanyie kazi katika huyo wa Kristo. Yesu na Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20 kwenye zile amri za Mungu zile 10 mistari ya katikati 4 5 anasema ninapatiliza mtu kizazi mtu mpaka kizazi cha tatu na cha nne kwao wanaonichukia na kuwapa rehema maelfu kwa maelfu wanipendao. Unakuta mtu vitu vibaya vimetoka kwa bibi na babu na hata nyuma ya bibi na babu si kuna kina nani.
Lakini leo tuko tunajifunza somo linafanana hilo, lakini liko maalum specific kwamba wewe, mimi. Unasema sasa mimi unanihubiri nini sijazaa mtoto? Wewe kwambie. By the wakati unazaa mtoto utakachompa ni kitu ulichokuwa nacho tangia utotoni.
Amina.
Kama ni lugha utamrithisha lugha uliyokuwa unaongea kwa mtoto. Nitampeleka kwenye English medium, atafika pale ataongea English ya Kiswahili.
Mm. Amina.
I'm staying here here. I will be staying here here. Ni lugha ile ile umemrithisha. Ulinao ulipokea utotoni. Kwa hiyo lazima tuishi maisha. Lazima tuweke mienendo ambayo mtoto wetu, na baadaye tutakuja kuona, msikize vizuri. Nataka somo lieleke mapema. Muktadha. Muktadha ni ile context, ule uhalisia wa hili somo. Sio urithi labda wa vitu au wa nini moja kwa moja. Hapana. Ni ile fadhili za Bwana zilizoko juu yako wewe, jinsi mwene wema wa Mungu ulioko juu yako upite mpaka uende kwa mtoto wako. Asije katafuta wa kwake mwenyewe, afanye kuuendeleza. Na vile vile mrithishe biashara, mrithishe na elimu, mrithishe na vitu vingine, lakini anza na fadhili za Bwana. Tutaona baadaye kwenye masomo mengi hapa baadaye. Labda tufungue pale. Tunafika baadaye tutaona Selemani alijikuta anapita kwenye mserereko, anachezea ndani ya fadhili za Daudi baba yake. Leo hii unakuta mtu anachezea kwenye mikasa na mikosi ya wazazi wake na babu zake. Makosa tunafanya yanagharimu kizazi nyuma yetu. Unaweza sasa kuna watu wanasema hapana, wa kwanza kujisema ni mimi na wewe na mwingine yote ile. Kila mtu anasema alikotoka na anasema atakapopeleka uzao wako utamfuata. Kwa hiyo huku nyuma nilikotoka ninawaambia kama walitakiwa wafanya au walifanya, lakini ninaambia huku nyuma, huku mbele kuna ninakoelekea. Nani mwenye kusikia maneno haya?
Amina.
Tutaona mistari ni mingi kabisa. Hem tusome. Kwa hiyo leo hii watu wanadhihirisha watoto wao mikosi, laana, ulevi. Hamjawahi kuona ulevi unalani kwenye jamii, kwenye ukoo? Ulevi, ugumba, mafarakano, lakini na vitu vingine vizuri, vitu kama mali. Unakuta hii mali. Wewe angalia watoto wa Kihindi. Unakuta amezaliwa kwenye mali na biashara, anafanya biashara na mtoto anafanya biashara na mjukuu na vitukuu. Na vilembwe na vingine vinakuja nyuma ya hapo. Tuna vitu vingi. Sasa kama tunaweza kurithiana vitu vizuri na vibaya vya duniani, kwa nini tusichukue vile vyema vya Mungu tukavirithisha basi?
Amina.
Fundishe, mrithishe mtoto wako wokovu. Wewe mzazi unanisikia unajiita Mkristo, hakikisha mtoto wako ameokokea kwenye mikono yako.
Amina.
Hakikisha umemsikia. Baada ya kumhubiria, baada ya kufunga mistari, hakikisha umesikia analikiri jina la Yesu mbele yako. Usifanye assumption, usifanye vile kama vile kukadiria kwamba huyu mbona amekaa kanisa, usimaka watatu kanisa ashaokoka tu huyu. No. Hakikisha. Na ukishampa ule wokovu, wokovu unakuja na vitu vingi vizuri.
Mm.
Unakuja na hofu ya Mungu. Unakuja na msamaha wa Mungu, na amani na Mungu. Na baada ya wokovu jenga vitu vingine. We mama unayenisikiliza, mrithishe binti yako uwezo wa kutulia kwenye ndoa.
Amina.
We baba, mrithishe kijana wako uwezo wa kuwa baba mwenye kuwajibika kwenye familia yake, kuwa kichwa cha nyumba vizuri. Sio unamfundisha kuwa mtoto, kuwa baba mtembezi tu, mzururaji.
Mm.
Mzururaji.
Mm.
Ili somo linahusu ni la msingi, sio la msingi.
La msingi.
Sitafuti kwamba sema sitafuti sifa zenu kwamba bwana jamaa kana somo zuri. Ni umuhimu kwenye maisha yako kwa wakati wako. Hata mimi sina taarifa ni lini litakusaidia.
Amina.
Lakini lazima ujue kwamba linakufaa. Na linakufaa ukiwa mdogo kama yule, unafaa ukiwa mkubwa kama yule.
Mm.
By the way, watu wote mbele za Mungu ni watoto.
Amina. Mm.
Ni hajalishi una kichwa cheupe.
Mm.
Mimi nasema katika mfundishe, mrithishe mtoto wako maisha ya haki.
Na hukumu za Mungu. Mtu ambaye kwa asili ni mtu mwenye haki. Hakuna kitu kizuri kama kukutana na kijana ana miaka yake 18, 25, hapo katikati ndio ujana umekolea. Akaanza kuwa kijana mkubwa mkubwa 20 30 unaweza kukuta, lakini unamkuta bado ni kijana mdogo, lakini ananena haki mdomoni. Anajua, yani amenyooka. Anapendeza kweli kweli. Wakati mwingine hata kama ni baba unaweza kusema jamaa kama angekuja kuposa kwangu ningempa mke.
Amen.
Unatamani.
Mm.
Lakini bahati mbaya unaona haelekei kuja kuposa.
Mm.
Ne. Lakini vile vile labda ni binti anajijali, anapende. By the way, mtu akisimama katika ucha Mungu hata kama anafanana vipi anakuwa mzuri.
Kweli. Amina.
Hata usifikiri kwamba uzuri na ule kwenu ukajichubua na kujipachika vijitu vyekundu, yaani unafanana kama kinyago.
Mm. Mm.
Katika jina la uzuri na urembo. Hili ni vitu artificial.
Amina.
Nje tu.
Amina.
Biblia inasema uzuri ni ubatili, na anasema lakini mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Amina.
Hem, tusome kitabu cha Zaburi 37:25, ni mstari maarufu sana. Zaburi 37:25 anasema hivi, ni mstari maarufu sana. Huwa nautumia sana na watu wanaojua wanaosoma sana, wanaosema sema. Kuna kitu baya kama kuona mstari unasema sema lakini watu hawajui hata uko wapi. 37:25 vinasema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba chakula.
Amina.
Kuna mcha Mungu fulani, kuna mwenye haki fulani anaangaliwa kwamba mambo sawa, anawezekana siwe tajiri kabisa, lakini hakuachwa. Na nyuma yake mtoto wake haonekani akawa omba omba. Wewe mimi unapokutana wale watu ambao unakuta mashauri kuomba omba, yuko barabarani na omba omba na nini, unataka kuniambia kwamba pale ni ukoo wenye fadhili za Bwana ndani yake?
Hapana.
Hapana. Tuwasaidie ndio, lakini sio kitu cha kujifunza wala kulealea.
Amina.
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 Kwa hiyo unaona huyu mwenye haki kamrithisha mwanae maisha yenye kukamilika yasiyo na kuomba chakula. Ndiko kumrithisha mwanao fadhili za Bwana. Fadhili ni nini? Ni ule wema wa Bwana, ule uwepo wa Bwana. Bwana, fadhili za Bwana pamoja na kuhakikisha kwamba amekulisha, amekuvalisha, amekutunza, amekuhifadhi, amekulinda na vifo vya utotoni. Umefika kipindi cha kuona kuolewa, amekupa mke, amekupa mume, amekupa watoto, amekupa mambo yameendelea. Of course, sio kwamba muda wote kuna vitu vitatokea vya matatizo, lakini kwa sehemu kubwa ndivyo mambo yanavyofanya kazi mbele za Mungu.
Amina.
Mienendo yako, uchaji wako wa Mungu uweze kutengeneza fadhili, uweze kutengeneza maamuzi ya Mungu kwamba huyu mtu vizazi vyake vinavyofuata lazima ni vijali kwa sababu ya huyu rafiki yangu huyu.
Mm. Amina.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Ndio.
Ndiyo.
Hem tusome kutoka, hem tuangalie kinyume chake sehemu bado sio kinyume nini. Tuende katika vitabu vya Wafalme, Wafalme wa kwanza 11, baadaye Wafalme wa kwanza 2. Hivyo ndio vile vitabu ambavyo huwa havisomwi. Lakini mimi navisoma na wewe unatakiwa visome. Wafalme wa kwanza 11, 11 11 mpaka 13, mistari mitatu mfululizo. 11 anasema hivi, mstari wa 11 mpaka 13 anasema. Wafalme wa kwanza 11 11 mpaka 13 anasema hivi. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani. Sulemani ni mtoto wa nani? Wa Daudi, si ndio? Unategemea Daudi alikuwa rafiki wa Mungu, alikuwa adui wa Mungu? Rafiki mkubwa, si ndio? Unategemea nini kitatokea kwa Sulemani? Ni fadhili, si ndio? Kwa sababu ya Daudi. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo wala hukuyashika Wala hukuyashika maagano na sheria zangu nilizokuamuru. Hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako, nitaulalua utoke katika mkono wa mwana wako. Lakini sitauondoa ufalme wote pia, nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua. Nani amesikia haya maneno?
Amina.
Sulemani amepata nyuma kidogo tutakuja kuona, ngoja nisome kwanza na mstari na mlango wa pili. Alafu niziunganishe kwa sababu zinafanana. Mlango wa pili mstari wa pili, Ufalme wa kwanza hii nitafafanua. Ni hakuna kitu kizuri kama kujifunza neno la Mungu na hoja ukiwa umesoma kwenye Biblia. Zinapendeza kuliko zile ambazo zinatokana na kichwa chako mwenyewe. Ambacho wakati mwingine sio kosa, lakini lazima jengwe juu ya neno la Mungu. Anasema mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike amri zake na amri zake, sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na katika kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lako.
Amen.
Daudi yuko anamuhusia mwanae, anamrithisha mwanae. Anamrithisha sema usimame na Mungu wako kama nilivyosimama naye mambo yako. Kimsingi anachofanya Daudi hapa kwenye mlango wa pili ndicho kichwa cha somo la leo, kumrithisha mwanao fadhili za Bwana. Kwa sababu fadhili za Bwana na baraka za Mungu zinapitia katika utii wa mambo yake, neno lake, maelekezo yake. Lakini Sulemani anafika mbele, kweli anayafanya, lakini anafika sehemu fulani anakengeuka. Mlango wa 11 anakuwa amekengeuka. Ameoa wake elfu ngapi sijui, na ameanza kuabudu miungu kwa sababu ya wale wake wake wakampotosha akili na nini. Ni vitu vya kusikitisha huko. Lakini Mungu anakuja anasema, Mungu yule aliyemtokea akasema niombe kitu chochote nitakupa. Mambo yakaenda vizuri, yakamnyokea na nini, lakini baadaye anakengeuka na anakengeushwa tu na kujisahau. Mungu anasema sasa kwenye mlango wa 11 tuliosoma, anasema sasa kwa sababu ya mienendo yako hii, tofauti na alivyoagizwa na babake Daudi, amepotea. Daudi ametimiza wajibu wake, lakini mwanae anakuja kukosea huko mbele. Mungu anasema kwa sababu ya hayo yote uliyofanya mabaya, huu ufalme niliokuwa nimekupa mamlaka na cheo na nini, naenda kuvirarua, kuvipasua vipande. Lakini bado anaweka neno, lakini sitavifanya wakati wako, kwa sababu bado namkumbuka Daudi. Hana muda mrefu ameondoka. Kwa hiyo nitasubiri subiri, nitafanya kwa ajili ya Daudi, nisirarue kitu mapema. Ule ufalme uendelee. Aibu ya Daudi isitokee mapema kwamba Daudi aliacha ufalme umeungana huko vizuri, haraka haraka umepasuka. Pana, nitasubiri baadaye kidogo mpaka labda wakati wa mtoto wako wewe, mjukuu wa Daudi, Rehoboam. Na anasema na nikiularua ule ufalme sitaumaliza kabisa kwamba ni uchane Daudi apotea, kwa sababu sio yako wewe, kwa ajili ya Daudi ule ufalme nitabakiza makabila, kabila la Yuda ambalo lilikuja kudumu mpaka leo. Likuja kumzaa Kristo. Nitalibakiza kwa ajili ya Daudi.
Amen.
Ngoja nikuulize wewe mtu mzima wa sasa na hata wewe kijana ambaye utakuja kuwa mtu mzima muda mrefu, muda sio mrefu. Mienendo yako, maisha yako yana ushuhuda ambao Mungu anaweza akaja akasema kwamba kuna kitu nitaka kuleta hapa, lakini sitakifanya kwa sababu ya mienendo yako na urafiki wangu na wewe.
Amina.
Hilo ni somo zuri sana hili. Hakuna kitu kizuri kama kuhakikisha kwamba umeweka tayari mambo mazuri kwa ajili ya uzao wako. Ndio sababu leo wazazi wanajisahau, wanakuwa katika lengo zuri lakini hawatimizi lengo vizuri. Unakuta mzazi yuko tayari kula udongo ili kusudi kitoto chake kiende kikasome. Yuko tayari kuteseka kufanya nini kusudi kijukuu chake kikasome. Sawa, ni vitu vizuri lakini sio urithi kamili ule, ni urithi ni mzuri fanya, lakini anza na kumrithisha.
Uwe tayari kuacha hobi zako za pombe na mipira ili kusudi mtoto wako ahubiriwe neno la Mungu nyumbani kwako. Uwe tayari kutoka kwenye mdini wa kukupotosha uingie kwenye hata kadini kadogo ambapo neno la Mungu linahubiriwa ili kusudi mtoto wako ajue mapenzi ya Mungu mapema.
Amina.
Fadhili za Bwana ziweze kupenya kutoka kizazi mpaka kizazi mpaka kizazi cha tatu na cha nne.
Amina.
Na niko pamoja na mimi.
Amina.
Tusikie kulikuwa kuna wana wa Rekabu kwenye kitabu cha Yeremia. Kuna mzee mmoja huko kwenye kitabu cha Yeremia aliacha legacy, aliacha urithi mzuri kwa wanae. Wale watoto kama mateso fulani, wale watoto baadaye wakaufata, baadaye ukawaletea faida kubwa. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 35:5 na 8 anasema. Yeremia 35:5 na 8 Biblia inasema, anasema nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele, actually hizi ni mvinyo, mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia kunyweni divai. Lakini wakasema hatutakunywa divai kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali mkiwa wageni. Nasi tumeitii sauti ya baba yetu Yonadabu mwana wa Rekabu katika yote aliyotuamuru kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu na watoto wetu na binti zetu. Kuna mtu wakati wa uhamishoni wana wa Israeli wanapelekwa Babeli kama adhabu kubwa ya Mungu. Mtu mmoja akasema hapana. Akamwambia ukoo wake, akasema kuanzia sasa hakuna kunywa mapombe, nimepiga marufuku. Hakuna kuishi maisha ya kifahari fahari, ndiyo njia pekee ninayoiona. Ngoja niwaambie, hii hali nimewafundisha watoto wangu. Sio kama wameelewa. Mimi hapa nawaambia. Nawafundisha hivyo vitu. Yeremia sija alikuwa kama anawajaribu, anasema sasa hebu kunyweni basi, wakasema hapana, hatuwezi tukanywa, tushazuiliwa na baba. Hatuwezi. Yonadabu ashasema tumetii. Hebu tusome majibu yake. Hiyo 35:18 Biblia inasema hivi. Mbele kidogo. Baada ya kuwa wametii maelekezo ya baba yao, amewarithisha ucha Mungu, amewarithisha kutokulewa. Mstari wa 18, naye Yeremia akawaambia watu wa nyumba ya Warekabi, Bwana wa majeshi, watu hao Yeremia anawaambia baada ya kuwaona kama wana msimamo wa kimungu wa kweli kweli. Mungu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mmeitii amri ya Yonadabu baba yenu na kuyashika maagizo yake yote na kutenda sawa sana yote aliyoamuru, basi kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, Yonadabu mwana wa Rekabu hata kosa kuwa na mtu wa kusimama mbele zangu hata milele. Anasema kwa sababu aliwafundisha ucha Mungu mkaushika, basi huu ukoo umebarikiwa mpaka mwisho.
Amina.
Wamerithishana baraka. Wamerithishana baraka. Ni mrithishe mtoto wako kusoma neno la Mungu na kulipenda na kulitii. Mrithishe mtoto wako haki. Mrithishe mtoto wako kutokuwa mpenzi wa kutokupenda vitu kama rushwa na mali za aibu, ili kusudi kansa isisikiwe katika ukoo. Kansa isisikiwe katika huo ukoo. Ili kusudi kisukari mkisikie kwa majirani. Ili kusudi ugumba muusikie hospitalini huko wanakopandikiza. Lakini ninyi mzae na kumea na kuongezeka hata milele.
Amina.
Amen. Tunaona hawa watoto hawa wanatii maelekezo ya baba yao na wanavuna.
Si walivuna? Wewe tuangalie vipengele kama vitatu vikubwa mrithishe mwanao wokovu. Hem tuangalie watu waliorithisha watoto wao wokovu. Usisubiri mtoto wako. Watu wengi wanawarithisha watoto wao. Mimi bwana nilizaliwa Mkatoliki nitakuwa Mkatoliki sawa? Tafia huko, hamna shida. Unamkomoa nani sasa? Endelea kujikomoa. Lakini vyote vile kuna vitu vya kumrithisha. Mrithishe mtoto wako wokovu. Hakikisha wokovu ameusikia kutoka kwako kama Mungu amekupa neema na wewe mwenyewe kujua. Sio unakuwa umeokolewa alafu watoto wako hawana huna uhakika nao. Mrithishe wokovu. Je, nitawezaje kama sina uwezo? Wapeleke kwa mtu ambaye anaweza kawapa wokovu katika ukiwepo ukishuhudia.
Amina.
Hakikisha mwanao akiwa na miaka 7, wakati mwingine hata 6 mpaka 10 hapo katikati alishalikiri jina la Yesu Kristo na wewe ukathibitisha kwa macho yako.
Amina.
Hem tusome kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza anasema, hem sikiliza Timotheo. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4 anasema. Tuanze mstari wa 4 anasema hivi. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha. Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki. Imani ni nini? Tunaokolewa kwa imani. Ndio msingi wa wokovu.
Amen.
Nje ya imani hakuna wokovu. Matendo hayaokovi. Matendo yanaleta baraka, matendo yanakuja baada ya imani, lakini kinachoanza ni imani. Mmeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani wala sio kwa matendo yenu, ili mtu awaye yote asije akajisifu. Na huyu Timotheo na matendo alikuwa nayo, lakini tuanze na imani. Anasema imani isiyo na unafiki ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunice, nami nasadiki wewe nawe unayo. Anasema imani ulio nayo sio kwamba ni ya kwako, imeanzia kwa bibi yako Lois, akampitishia binti yake Eunice au Eunike, na sasa iko kwako. Huyu mtoto karithi hajarithi? Karithi imani. Ombe Mungu wakati mwingine sio rahisi. Unajua mengine ni rahisi kuyasema lakini kuyatekeleza je inawezekana kirahisi? Lakini katika kumwomba Mungu kwa nia bila kusita sita Mungu. Hasa tukimwomba mambo Mungu ambayo yanaleta utukufu wake kama haya. Wokovu, kumwombea Mungu, naomba Mungu watoto wangu waokolewe, Mungu asikupe hicho kitu. Mkimuomba Mungu nataka nipate gari, anaweza kujiuliza mara mbili mbili ili gari itamfikisha pabaya kiasi gani. Anaweza kukupa, lakini kwenye wokovu kwa kweli huwezi kumwomba Mungu wokovu asikupe. Kwa sababu ameutoa bure. Bure hauna gharama. Gari lina gharama kiasi. Timotheo, kwa hiyo tunaona hao mabibi hawa na mabinti, bibi na mama au mama na binti yake wanamrithisha mjukuu yule. Imani ya wokovu. Hem tuende kwenye Timotheo 3, Timotheo wa pili 3. Tulikuwa kwenye mlango wa kwanza, tuende kwenye mlango wa 3. Mbele hapa hapo mbele kidogo. Mstari ule wa 15 anasema hivi. Na ya kuwa tangu utotoni, anaongea na Timotheo. Tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuheshimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Anasema neno la Mungu umeipata tangia utotoni.
Amen.
Hukukutana nalo chuo. Hukukutana nalo kwenye internet. Manake ndio hiyo imani. By the way, huwezi kutofautisha imani na neno la Mungu. Imani huja kwa jinsi ya kusikia na kusikia neno la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 13 na kuendelea hapa. Mpaka 17. Nani yuko pamoja na neno la Mungu? Hawa watu na kwamba hawa mabibi na huyu bibi na binti yake wanampata mjukuu wao.
Amina.
Mtumishi mkubwa Timotheo ana vitabu viwili kwenye Biblia. Nani kwamba mabibi walikuwa ni watu wenye vitu vikubwa sana. Unaweza kusema mimi siviwezi. Hamna. Walikuwa tu ni watu wanamcha Mungu, wanafundisha watoto wao katika kumpenda Mungu. Hawa mabibi hawako mabibi wanaorithisha watoto wao maneno.
Mm.
Hawakurithisha mtoto wao maneno, umbea, mikanganyiko, migawanyiko. Katika hali ya kawaida hawa mabibi tunaowasikia Lois na Eunice mwanae walivyokaa, wangekuwa Waswahili wa Tanzania wangezaa mtoto mharibifu kweli kweli. Huyu Timotheo angepata binti akaoa. Huyu binti angepata shida kutoka kwa huyu bibi na mama yake. Lakini walikuwa na Bwana. Hawa watu sio wa kawaida. Huwapati hapa Dar es Salaam, huwapati hapa Tanzania kwa wepesi.
Amina.
Wewe mambo ya Mungu pia nayo sio mepesi muda wote. Ni yanahitaji bidii. Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli kumrithisha, tunaona kwamba maneno ya Mungu ndio yanayookoa imani. Unamrithisha mtoto wako mambo ya wokovu. Na mambo yanayokuja pamoja na wokovu, baraka za Mungu, fadhili za Mungu. Lakini maalum ndani ya hizi baraka na fadhili za Mungu tunaanza na kitu cha kwanza cha wokovu. Wale imani ya kwanza kabisa walimpa. Unajua unaweza kumfundisha mtoto vitu fulani ambavyo havina wokovu lakini vyenye fadhili za Bwana. Sijui kama mtu anaweza kanielewa. Natamani nivifafanue sana lakini kuna watu unamkuta hasa kwenye watu wa dini hizi kubwa kubwa. Unakuta wokovu hawana. Lakini anamfundisha maisha ya utaratibu, hekima, nini na mshikamano na upendo na nini. Vinakuwepo, vipo sana kwenye makanisa makubwa makubwa, lakini hawana wokovu kama kiini. Ndiyo sio? Fadhili za Bwana zinakuwepo lakini zisizojengwa kwanza na wokovu wa uzima wa milele. Biblia inasema je, itamfaidia mtakipata? Itamfaidia nini mtakiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi? Huku duniani umemfundisha kwenda vizuri, ndoa yake itadumu, nini na baraka za Mungu zinakuja kabisa. Mungu hubariki matendo mema, habariki wokovu. Hilo nishalifundisha kama somo. Wokovu unakuja kukutana nao kwenye uzima wa milele.
Amina.
Wewe mwambie mtu aliyeokoka akamkiri Bwana Yesu Kristo, lakini akawa anaenenda ni tapeli tapeli, mjanja mjanja, hana bidii nini, maisha yake ya baraka yatakuwa madogo sana. Lakini mtu asiyeokoka lakini anajijali, ni mwaminifu, hana sio mchokozi ni nini, baraka za Mungu zitatulia kwa huyu. Lakini huyu hajaokolewa na akifa anaangukia. Japo Mungu anaweza kumletea wokovu kwa sababu ya wema wake kama alivyofanya Kornelio. Lakini akifa yule anaanguka kwenye hukumu. Huyu lililookoka likateseka teseka kwa ujinga ujinga wake linaokolewa kama kwa moto, Biblia inasema. Nani mwenye kusikia maneno? Kwa hiyo unapomfundisha mtoto fadhili, unapomrithisha mtoto fadhili za Bwana, usiache kwanza kiini ambacho ni wokovu.
Amina.
Kama alivyorithishiwa Timotheo. Yoeli. Tuende kwenye kitabu cha Yoeli. Wale hivi ndio vile vitabu mama Mkristo Yoeli kwa wapi? Mtatafutana kama dakika 3 kabla hamjaipata. Mpaka aende kwenye yaliyomo. Yoeli mlango wa kwanza mstari wa 3 Biblia inasema waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Ni mapenzi ya Mungu watoto waambiwe habari za Mungu ambayo ndio wokovu mmoja wapo na mambo mengine, alafu nao waambie wengine na wengine yani kuwepo na mtiririko wa ujuzi wa Mungu, ufahamu wa mambo ya Mungu kutoka katika vizazi vile.
Amina.
Biblia inasema, nani yuko pamoja na hili neno? Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu mlango sehemu mbili tofauti.
Amina.
Kumbukumbu mlango wa 6:6-7 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati 6:6-7 anasema. Kumbukumbu la Torati 6:6-7 afu tuenda na 11 nako. 6:6-7 anasema na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Maneno haya ya Mungu yasiishie kwenye hiki kizazi, yaende kizazi kingine. Wewe mwambie wale walio wakubwa, watoto wangu nimewafundisha maneno kwa kadri nilipoweza. Sasa watakapoyashika ni maamuzi yao.
Nitaendelea kuwaombea wayashike. Ni miongoni mwa maombi yangu kubwa kwa Mungu kila siku. Kama Ayubu alikuwa anaombea watoto wake. Kumbuka kuwaombea watoto wako. Wewe muulize, wewe mzazi. Mara ngapi kwa siku unaombea watoto wako? Unawaombea nini? Kumbukumbu la Torati 11. Tulikuwa kwenye 6. Maneno kama hayo nimeona tu ni yarudie. Kwa sababu Mungu ayarudie na mimi kwa nini siyarudie? 11:18 anasema hivi. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu, nayo wafunzeni vijana wenu kwa yazungumuza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Amina.
Manake yasiishie kwako, yaende kwa mpaka kwa uzazi wako na vizazi vyako. Mrithishe mtoto wako wokovu. Hoja ya pili, mrithishe baraka za Bwana. Wokovu kama wokovu sio baraka moja kwa moja, lakini ile mienendo inayoupasa wokovu, matendo ndiyo yanayozalisha. Kwa mfano, mrithishe mtoto wako kutokuwa masherati, kutokuanza uchafu akiwa bado mdogo.
Amina.
Mfundishe mtoto wako kutokukosa kanisani. Mfundishe mtoto wako kuwaheshimu watu wakubwa, kwa sababu kuna baraka zinakuja na hiyo kitu.
Mm.
Mpaka wakati mwingine lazima aonekane kidogo kama kamshamba fulani.
Mm.
Hizo ndizo zinaleta baraka.
Amina.
Mrithishe baraka za Bwana. Baraka ni matokeo ya mienendo yetu mema mbele za Bwana. Fundishe mtoto. Hii inapatikana katika Kumbukumbu la Torati 28, sitafungua huko. Hem tusome kutoka kitabu cha Mwanzo. Hem tuangalie zile baraka zilizokuwa zinatoka kizazi kwenda kizazi. Mwanzo 26:24 Biblia inasema, Mwanzo 26:28. Ukishasikia mstari kama huu utakubaliana kwamba ninachofundisha ni kweli tupu nzito kama mawe na nyundo. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na baba yako. Huyo ni Isaka naambiwa. Usiogope, maana mimi niko pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidishia uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Umeona nini? Kwa sababu ya jinsi Ibrahimu alivyoenenda, baraka zake Mungu anazipeleka kwa mwanae Isaka. Anasema vitu vyote vitavyo haina tofauti na ile ya Daudi. Tutarudi kwa Daudi baadaye kidogo na wanae. Nani anaona hii? Mienendo yako, ujumbe, yani ujumbe kwa ufupi kabisa ni kwamba maisha yetu ya uchamungu wetu yaweze kuleta faida na baraka kwa watoto wetu. Yaani Mungu awatendee kwa niaba yako wewe ulivyoishi. Hebu wewe ulize wewe mama unayetembea umevaa kiminisketi watoto wako na wenyewe wanakivaa. Unawarithisha nini? Si unawarithisha kansa?
Mm. Amina.
Wewe mama unaamkia mahakamani unatafuta taraka isiyokuwepo.
Mm.
Unawarithisha nini wanao?
Mm.
Amina.
We baba nyumbani kwako hakuna neno hata linalosoma.
Mm.
Wakitokea wakasoma kaneno ni mama yao amejificha na watoto wake, wewe uko kwenye mpira huko usiku na ni wengi. Unatafuta nini kwenye hiyo nyumba yako kama sio matatizo?
Amina. Amina.
Amina.
Kwani ungekaa nao ukavuvia mambo ya Mungu, maisha yako ungepungukiwa nini?
Amina.
Amen.
Amina.
Tunamuona Ibrahimu maisha yake anayeyavuna ni Isaka. Wewe nikuulize wewe unanisikiza kutokea maana wewe ulioko hapa. Maisha yako mtoto wako anavuna nini? Ya kiroho. Sio kusema nimeanzisha biashara. Hivyo navyo tushavisema. Na hizo biashara zinahitaji baraka za Mungu hata hivyo. Unless mrithishe na nini? Na hirizi zake za kibiashara na mapete. Hapo utaweza labda. Na hapo utakuwa sio urithi huo. Hizo ni laana hizo.
Amina.
Tusome kutoka katika kitabu cha Wafalme wa kwanza Tulikuwa kwenye 11 ile. Turudi kule. Mfalme wa kwanza 11 tusome 31 na 32. 11 31 na 32. Kama ni mfalme wa kwanza. Ya. Akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nitaurarua ufalme na kuondoa katika mkono wa Sulemani, nami nitakupa wewe kabila 10. Mstari wa 32, lakini yeye atakuwa na kabila moja kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi na kwa ajili ya Yerusalemu, mji ule niliouchagua katika miji yote ya kabila za Israeli. Ni hoja tushaiona inafanana, haina tofauti sana. Mungu yuko anamalizia manuio yake, mipango yake kwamba ataurarua ufalme wa Sulemani, lakini atautoa kwenye mikono ya mwanae Yeroboamu. Anampa mtu Rehoboamu, anampa mtu mwingine anaitwa Yeroboamu mwana wa Nebati. Anamwambia, anasema twaa kabila 10. Ila hii moja sikupi, hii imebaki kwa ajili ya ule ukoo ninao wanyang'anya, lakini kwa ajili ya Daudi. Kwa hiyo vizazi vya huyu Daudi, akina Sulemani, baadaye Rehoboamu na akina mfalme nadhani aliyefuata ni nani? Nimemsahau, na akina Asa na akina Yehoshafati. Anasema hao wanabaki na ufalme kwa sababu ya Daudi. Ndio yani wana baraka hii ya kuendelea kuwa watawala. Na anasema na Mungu alipokuwa mwaminifu kwenye zile kabila 10 hakumpitisha Kristo, akampitisha kwenye hii moja ya Yuda.
Amina. Mm.
Kwa hiyo nimewapa adhabu lakini bado fadhili zimebaki kwao. Ndio. Labda kwenye ule ukoo kumeenda kumezaliwa watoto, uzazi umepungua kwa sababu wameenda vibaya, wameanza kuweka vijiti kwenye ngozi zao, wake zao na nini. Lakini nitawapa katoto, kale katoto ndo katakuwa katazaa watoto 20, 15. Katazaa, katamea na kuongezeka. Kutatoka watawala humo. Yaani kuna kwenda kuna pigwa lakini bado baraka hazikosi mle. Nani mwenye kuyasikia maneno?
Amina. Amen.
Wafalme wa pili mlango wa 8:10 anasema 19. Wafalme wa pili 8:19. Usichoke, ni vizuri kujifunza maneno kusudi hata ukichoka uchoke kwa sababu ya kweli. Ukichoka kwa sababu ya uzito wa neno la Mungu unachoka na furaha.
Amina.
Na moyo unakuwa umetulia. Sio unachoka Jumapili unaenda kuanza wiki Jumatatu kwa sababu tu uliangalia sana TV mpaka macho yakaparanganyika.
Mm.
8:19 anasema hivi. 8:19 anasema Mfalme wa pili 8:19 anasema, walakini Bwana hakupenda kuiharibu Yuda kwa ajili ya Daudi mtumishi wake, kama alivyomwahidia kuwa atampa taa yeye na wazao wake siku zote. Nikamwambia hawa watoto walienda kweli wakamkaidi Mungu, kafanya vitu vibaya, lakini fadhili za Bwana hazikuondoka. Ule urithi wa Daudi uliendelea kudumu miongoni mwao.
Amina.
Hata hii Yahudi mnayoiona leo imemkataa Mungu. Hii ya leo ya Yerusalemu imemkataa Mungu sana. Lakini kuna vibaraka baraka bado viko juu yao, si ndio? Kuna akili za ziada zisizokuwa za kawaida wanazo. Lakini bado wanaendelea bado wanaendelea kubeba kwa mbali Ibrahim bado hakija katika mpaka leo, vizazi sijui vingapi, miaka 2000 baadaye.
Mm.
Sio wa kawaida yule Myahudi. Lakini haimpi garantia ya wokovu. Wokovu asipomkiri Bwana Yesu Kristo anaupasua moto wa jehanamu kama wengine.
Amina.
Wewe mwambie kama Selemani asingemkiri Bwana Yesu Kristo kwa kinywa chake, kama Nadabu aliyemfuata na Rehoboam na Nadabu mtu wa nne baada ya Daudi, wasingemkiri Bwana Yesu Kristo, zile fadhili za Daudi zilikuwa haziwezi zikawafikisha mbinguni.
Amina.
Zitawafanikisha hapa duniani, lakini mbinguni kila mtu atauchukua mzigo wake mwenye. Inapokuja hapo kila mtu anaokolewa kivyake vyake.
Mm.
Bila kujalisha, baba yangu alikuwa Daudi, sasa sisi ni ukoo wa Ibrahim bwana, hatuwezi bana. Lazima kila mtu amkiri Kristo kibinafsi.
Amina.
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 37. Isaya 37, msichoke. Tunakaribia kumaliza. Mstari wa 37. Mlango wa 37 mstari wa 35 anasema. 35 anasema. Miaka mingi baadaye Isaya aliishi kama miaka 700 kabla ya Yesu. Daudi inasemekana aliishi kama miaka 1000 kabla ya Yesu. Hapo katikati kuna miaka kama 300 na kidogo. Inasema 37 anasema hivi. Basi Senakeribu ana 35 anasema hivi. Nami nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Yaani watu walienda wakamkosea Mungu, vizazi vikapita wakafanya uovu kuliko mataifa yanayowazunguka na nini, lakini Mungu bado anakumbuka zile fadhili alizokubaliana na Daudi zamani.
Mm.
Nani kwa pamoja na mimi?
Amina.
Hemu fanya kitu. We baba, we mama, we babu, we bibi, kama bado uko hai, weka mazingira fulani ya mkataba, fanya mkataba na Mungu kwa habari ya fadhili zake zidumu hata watoto watakapokengeuka kiasi gani, lakini yale masalia yale mabaki yasiishe. Miaka baadaye kabisa watu Yuda ishatekwa inatekwa na nini, Mungu anasema hapana, hii Yuda siachilii, nishakubaliana na Daudi, na hata kama Daudi hayupo lakini bado naendelea naendana na bado ule mkataba upo.
Mm.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Hoja ya tatu, mrithishe mema au baraka za wanadamu. Tumeona wokovu, tukaona baraka za Mungu, lakini tuangalie na wanadamu. Mrithishe maisha mazuri katikati ya wanadamu. Unajua tunamtegemea Mungu lakini na wanadamu waliobaki nao waliko pembeni yetu nao ni muhimu.
Mm.
Mrithishe kinywa chema. Sio mtu akifungua kinywa muda wote ni upinzani, ni ubishi, ni kiburi, ni kujitukuza. Tujifunze kuwafundisha watoto wetu kusema samahani, kusema pole nimekosea. Tufundisheni sio, na kama hukufundishwa utotoni kuja kujifunza ukubwani ngumu jamani. Mtu ambaye hakufundishwa kusema samahani utotoni, ukubwani inampa shida.
Mm.
Yaani inakuwa somo gumu kweli. Mimi nimekutana nalo nalijua wakati mwingine kwa vitendo.
Mm.
Fundisha mtoto wako kutembea ndani ya baraka za wanadamu. Sio hazina garantia sana kama za Mungu, lakini tunazihitaji nazo. Inasema katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo tulishasema kwenye Mwanzo. No, sio Mwanzo. Twende kwenye Samueli. Twende kwenye Wafalme, tuko kwenye Wafalme wa kwanza kipindi fulani. Wafalme wa kwanza 2:5. Kuna somo zuri sana pale. Somo zuri kweli kweli. Wafalme wa kwanza 2:5. Kuna somo zuri pale. Wafalme wa kwanza 2:5. Anasema hivi. Kuna somo zuri pale. Wafalme wa kwanza 2:5. Na zaidi ya hayo umejua alivyonitenda Yoabu mwana wa Seruya, yaani alivyowatenda majemedali wawili wa majeshi ya Israel, Abneri na mwana wa Amasa, mwana wa na tuanzie mstari wa 7. Anasema lakini uwafanye, sikiliza vizuri, nitafafanua ni nini kinaendelea. Lakini uwafanyie mema wana wa Barzilai Mgileadi Wawe miongoni mwao walao mezani pako, kwa jinsi walivyonijilia nilipokuwa nimekimbia mbele ya Absalomu ndugu yako. Ni Daudi yuko anamrithisha mfalme anayekuja baada yake ambaye ni Selemani mwanae. Anamwambia watu wabaya walionisumbua sumbua upambane nao, wasije na wao wakakufanyia walichonifanyia akina Yoabu. Watu wazuri kwake mwanzo lakini wakamgeuka. Lakini hakikisha uzao wa mtu anaitwa Barzilai, mtu wa Gileadi, hakikisha muda wote unachokula na wao wanakila. Yaani wale chakula cha kifalme. Kwa maana walichonitendea kilikuwa ni chema wakati niko kwenye taabu zangu nimemkimbia Absalomu kaka yako marehemu. Wema walionitendea uwarudishie wema wao. Ngoja nikwambie, tenda wema ili kusudi watoto wao wakauvune katikati ya wanadamu.
Amina.
Wewe mwambie nenda kamsomeshe mtoto kama yule ili kusudi siku fulani ulishaondoka mjukuu wako akikosa msaada atokee msamaria mwema amsomeshe bure.
Amina.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Daudi anamrithi Barzilai, matendo yake wanayoarithi sio Barzilai, ni wanae. Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Hapo sasa sio habari za Mungu hapana, ni wanadamu kwa wanadamu. Barzilai kamtendea wema Daudi. Daudi anamwambia Selemani, anasema hawa watu wale kifalme mpaka utakapoondoka.
Amina.
Wasiguswe. Ukisoma katika kitabu cha ilikuwa ni Wafalme. Tusome hapa hapo Wafalme wa pili, Wafalme wa kwanza 5 na 7. Tulikuwa Wafalme wa kwanza 2 na 7, twende 5 na 7. Anasema hivi. Au 5:7. Anasema ikawa Hiram alipoyasikia maneno ya Sulemani alifurahi sana akasema, na ahimidiwe Bwana leo aliyempa Daudi mwana mwenye akili juu ya watu hawa walio wengi. Ni Daudi ameondoka, amefariki, amezeeka, ameshiba miaka. Maana yeye Sulemani akiwa kijana mdogo anachukua ule ufalme. Rafiki yake mwanadamu mwingine, mfalme mwingine anaitwa Hiram wa Tido na Sidoni. Anamshukuru Mungu kwa sababu ya rafiki yake Daudi kwamba ufalme wake haukuharibika, umeingia, umedumu, umeingia kutoka kwenye kizazi cha Daudi kaingia kwa kizazi cha Sulemani, naye mwanzoni alikuwa mwaminifu. Ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba watu wanafurahi kwa sababu mambo yako yamefanya nini? Yamekuwa mazuri bado. Hiramu anafurahi, anamshukuru Mungu kwa ajili ya Daudi rafiki yake kwamba kumepatikana mtoto mwenye akili mwenye kukaa kwenye kiti cha Daudi babake. Sio kwamba anasema sasa alikuwa analinga ngoja tuone yale magorofa yake nani ataendesha. Si watayagawana. Haya si yanagawanywa asubuhi tu haya. Lakini watu wanafurahi kwamba ule ukoo unaendelea kusimama wima.
Amina.
Ndio. Tumalizie tusome Samueli wa pili 9:7. Hapa kuna somo jingine kubwa. Mimi ninaenda speed sana kwa sababu nimeshagundua muda umeisha. Samueli wa pili 9:7 Biblia inasema watu watenda matendo ambayo watu wakiona watoto wako waseme kwamba nataka kuwalipa wema kwa ajili ya baba yao walichokifanya na mama yao walichonifanyia.
Amina.
Je, watu ni waaminifu siku zote? Hapana. Watu ni wepesi kusahau, lakini kuna wengine watakumbuka.
Amina.
Wakati mwingine ile methali ya tenda mema nenda zako usingoje shukrani, ikumbuke nayo. Sio kwamba kila utakayemtendea mema atamrudishia mwanao mema. Lakini fanya anyway.
Amina.
2:9 Samueli wa kwanza, Samueli wa pili 9:7 anasema hivi. Daudi akamwambia, ni mtu anaitwa Mephibosheth. Daudi akamwambia, usiogope maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba Mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Sauli ni mtu mbaya. Amemwonea Daudi, lakini kuna mwanae wa kwanza mkubwa Jonathan. Jonathan anakufa kifo kibaya pamoja na baba yake Sauli, wanawaona Mafilisti, lakini wanaacha mtoto mmoja pale. Wanamwacha Mefiboseth. Mtoto mjukuu wa Sauli, mwana wa Jonathan. Daudi anasema kitu wema alionitendea Jonathan nitahakikisha ninaulipa kwa ajili ya mtoto wake milele.
Amina.
Wewe ngulize, wewe baba, wewe mama. Kuna mtu ambaye anaweza kasema nitamtendea wema huyu fulani kwa sababu ya baba yake na mama yake. Au unamwacha katikati ya makesi kesi tu. Katikati ya ugomvi ugomvi tu. Hoja mwisho. Kuna watu wenye kuwarithisha watoto wao mabalaa. Wapo badala ya baraka anamrithisha nini? Mabalaa. Cha kwanza tumekisoma kwenye Kutoka. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, napatiliza kizazi mtu, makosa ya mtu aliyonitenda mimi mpaka vizazi vitatu mpaka vinne nyuma yake. Unafanya kitu na mudhi Mungu, watoto wanavuna, wajukuu wanavuna, vitukuu vinavuna, vilembwe vinavuna. Matatizo yale yale. Kwa nini wasiendelee? Lakini anasema ninawapa baraka vizazi 1000.
Amina.
Lakini ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, leo sina muda wa kwenda huko kwa ajili ya muda umeisha. Muda umeisha. Lakini kuna mtu alikuwa anaitwa Ahabu. Ahabu kwenye Wafalme wa Pili 8 na 9. Ahabu alikuwa mfalme mkorofi sana wa Israeli. Makao yake akiwa Samaria. Ilibidi ukoo wake, kitu alichomfanya mtu mmoja alikuwa anaitwa Nebat. Nabothi. Akamuua. Mungu akamtuma mtu mwingine alikuwa anaitwa Yehu, kwamba aende akaipatilize damu ya Naboth aliyouawa na ukoo wa Ahabu mfalme, akaipatilize kwa watoto wake wakaua watoto wake 70.
Amina.
Mtu na yeye mwenyewe ameondoka vibaya. Amefia kwenye vita ambavyo Mungu amevipanga vimuue, lakini watoto wake ambao hawakufanya kitu chochote kibaya moja kwa moja, lakini wanavuna madhara ya baba yao. Mabalaa.
Mm. Amina.
Ukoo wa Ahabu, ukoo wa Sauli. Sauli alifanya vitu vingi vibaya vikamuudhi Mungu. Baadaye Daudi alipokwisha kuwa mfalme, kulikuwa kuna watu fulani nimesahau sina muda, lakini ukoo fulani aliutesa, ikabidi Mungu alete adhabu kwenye nchi ya Daudi ya Wayahudi. Baadaye Daudi akaenda akamwomba Mungu, jamani tumekukosea nini? Mbona tunapata mateso? Anasema mateso mnayopata sio ninyi, ni Sauli alichokifanya kwa hawa watu. Ikabidi Daudi akimbia akaenda kwa watu. Akasema jamani tufanye nini ili kusudi hizi baraza zitupungukie? Wakasema kitu alichotufanya Sauli tunachotaka, alimwaga damu yetu, tupeni ukoo wake tuue ili kusudi damu imwagwe ilipe ile damu mpone. Ikabidi watafutwe watoto 7. Kwenye Biblia kuna tisha wenye ukoo wana wajukuu na nini kama 7 wakauawa, ndo yale matatizo ya Israeli yakatulia ya Yahudi. Nenda kasome kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 21 mstari wa 5 mpaka wa 9. Mabalaa watu ukoo wa Sauli unavuna mabalaa ya Sauli. Ukoo wa Ahabu unavuna mabalaa ya Ahabu na wengine wengine. Lakini tunaona baraka za Bwana zinavunwa kutoka kwa kina Daudi, kina Ibrahimu, kina Musa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba likawe halisi, likasikilizwe Mungu na kutendwa na kuaminiwa. Na yote Mungu akakutukuze Baba. Tunaomba baraka zako zikambatane na watu wako tunapotawanyika, na utukutanishe tena wakati mwingine kwa ujumbe mwingine, kwa neno jingine, kwa chakula kingine cha kiroho, kwa ajili ya utukufu wako wakati mwingine tena. Mungu tunaomba na kushukuru na kupokea yote. Amen.